Jumatano nyingine maridadi kabisa tunakutana katika TFF TV. Karibu sana, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Naam, basi kwa kuanzia moja kwa moja tuingie kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari imekwisha anza ikiwa ni maandalizi kwa michezo ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya DR Congo, mchezo ambao utachezwa pale Lubumbashi, lakini pia vile vile mchezo dhidi ya Madagascar ambako tayari kikosi kikiwa kambini. Kocha wa kikosi hicho Kim Poulsen ameshaweka wazi ni namna gani ambavyo maandalizi yatakuwa, ni namna gani ambavyo ratiba zote za mazoezi, safari pamoja na mambo mengine jinsi inavyokuwa wakati huu wa kuelekea kwenye mechi hizo mbili za kufuzu kwa kombe la dunia.
It was supposed to start earlier, but due to the COVID, the pandemic, it was postponed, and now we can start the World Cup journey. And the FIFA CAF have decided that the first two matches is now going to be played here in September. Then we will play another two matches in October, and then we will play next year in March the last two games. So a new journey starts. I wish that this press meeting could have been already for like 2 weeks ago, because I want to let you know that already for a month ago, TFF, they sent a letter to all Vodacom Premier League clubs telling that we wanted to start the preparation with the Taifa Stars on the 15th of August, because the Vodacom Premier League is not playing at the moment. So we wanted to take this opportunity to start on the 15th of August, which will give us close to 3 weeks to prepare for the first game on the 2nd of September and the second game the 7th of September. Some of the VPL clubs, they replied that they were not able, they were outside the country for doing the preparation, so they could only, the player would be back end of the month. And now some kind of negotiation, discussion was now moving on, because if the players for the Taifa Stars would come back on the 28, 29, that would only give us like 2 days of preparation. And I think I have mentioned again and again, the will to be prepared is so important. And that is the reason, after some discussion, now the agreement between everyone is that all players will report for the Taifa Stars camp on the 24th of August, which means we can start our training on the 25th. That gives us 25th, 26th, 27th, 28th, 29th. It gives us 5 days, and then we have to travel to Lubumbashi, DRC Congo, or play DRC Congo. I can just tell you, I took a check to see how do our neighbors around us, how do they prepare? If I checked Uganda, they started exactly that we wanted on the 15th of August. And after some days, some training, they go to the Middle East, to Jordan, to prepare themselves for a camp there, to play two international friendly. And then they come back and they play another international friendly on the 29th. That is close to 3 weeks and 3 international friendly. That was the kind of preparation as head coach I was dreaming about. But the reality is different, and we now have, from the 25th of August, we have 5 days. As I mentioned, we are playing the two games. The first one will be the 2nd of September in Lubumbashi. We will play artificial ground. And that's also the reason when we prepare here, we will prepare at artificial, either at Uhuru or at JK Park. So we are training at artificial. Then we come back, and then on the 7th of September, we have to play Madagascar here in Dar. That is the first two games in the first window of FIFA in September.
Naam, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen akiwa anazungumzia kuhusiana na maandalizi, lakini ni namna gani ambavyo timu itakwenda kucheza mechi mbili za kufuzu kombe la dunia dhidi ya DR Congo, mchezo ambao utachezwa Lubumbashi, na mchezo dhidi ya Madagascar ambao utachezwa Benjamin Mkapa Septemba 7. Tukiwa tunaondoka kwenye hilo la timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo inajiandaa kwa michezo hiyo ya kufuzu kwa kombe la dunia, tuendelee kuangazia timu za taifa, ambako timu ya taifa ya wanawake yenyewe pia ipo kambini ikiwa inafanya maandalizi kwa mashindano ya CECAFA, kufuzu kwa AFCON, lakini pia vile vile mashindano ya kombe la COSAFA ambako Tanzania ni mwalikwa, na maandalizi ambayo yanaendelea katika kambi hiyo. Pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha wa kikosi hicho Bakari Shime akizungumzia maandalizi yenyewe pamoja na mambo mengine, lakini pia tukazungumza na baadhi ya wachezaji kuhusiana na namna ambavyo kambi inaendelea.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwamba vijana wako vizuri, kambi ya mazoezi inaendelea vizuri kama ambavyo wanaonekana. Lakini kubwa niseme kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu, mashindano ya COSAFA, lakini kubwa zaidi ni kujiandaa kwa mashindano ya kufuzu kwa fainali za AFCON za mwaka 22. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila kitu kinaenda vizuri katika kambi yetu ya mazoezi, na kambi kama ambavyo umeona imeanza tangu tarehe 13 mpaka kufikia leo na itaendelea mpaka kufikia wakati wa mashindano. Vijana wanaendelea vizuri, commitment iko hali ya juu kabisa. Vijana wanajituma, wanafuata maelekezo na ni imani yangu kwamba kwa trend ambao wanakwenda nayo watafanya vizuri. Sisi tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu sana, maandalizi ya muda mrefu na kambi za mara kwa mara, na kambi zote hizo wachezaji hao walikuwepo kwenye timu ya taifa, na bado pia si wachezaji wageni kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wanafahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini zuri zaidi ni kwamba hata kule waliko wanaendelea na program za mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo wachezaji ambao it's a regular player kwenye timu yetu ya taifa, na watakapokuja haiwezi kusumbua kucope kwa sababu kila kitu kipo kwenye programu ambazo wamezipitia na wao pia. Tuna wachezaji wawili ambao wako nje ya nchi, Mwanamisi Omar na Nekia Kasonga, na wote wako nchini Morocco. Panapo majaliwa wachezaji hao watajiunga na timu wiki moja kabla ya safari yetu ya kuelekea nchini Afrika Kusini. Tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kufuzu kwa AFCON, lakini pia moja kwenye mikono yetu michezo hii ya COSAFA ambayo kwetu sisi tunachukua kama sehemu ya maandalizi sahihi kabisa kwa ajili ya finali za AFCON. Mechi yetu ya tarehe 18 mwezi wa 10 dhidi ya Namibia, Dar es Salaam hapa. Tunategemea kabisa kwamba yale ambayo tutayapata kwenye mashindano ya COSAFA tutaweza kuwafanyia kazi mazuri na mabaya yake, kuhakikisha kwamba tunashinda michezo miwili ya nyumbani na ugenini na kuwatoa nje Namibia ili tuendelee mbele. Tumejiandaa kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kupata nafasi ya kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu mkakati timilifu wa TFF ni upi, lakini kama wachezaji pia wamekuwa na malengo binafsi kuhakikisha kwamba wataweza kufanya vizuri na kufika mbali. Tumekuwa na slogani ya kujifunza na kushindana kila wakati, kwamba tunapopewa nafasi ya kushiriki sehemu yoyote ile, pamoja na tunaenda kujifunza, lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kuhakikisha kwamba tunashindana na kufanya vizuri. Kwa hiyo even CECAFA, kwa COSAFA ambapo tunakwenda, last time timu yetu ya senior haikufanya vizuri, lakini tumejifunza baadhi ya mambo kutoka mashindano yale, na tuna mwaka huu kujaribu kuondoa kasoro ambazo mwaka jana zilitokea na sisi kukosa nafasi ya kuendelea mbele. Kwa hiyo tumefanya kazi mapungufu yetu yote, na kwa bahati nzuri hata kundi ambalo limetokea hivi sasa, wapinzani ambao tulikuwa nao msimu uliopita tuko nao tena. Kwa hiyo ni revenge nzuri kwa sisi hapa kuona kwamba je, tumeweza kujifunza kitu ama hatukujifunza kutoka kwenye COSAFA iliyopita. Lakini kikubwa ni kwamba tunakwenda kushiriki kwa maana ya kupata uzoefu, kujiandaa, lakini pia kushindana na kushinda mchezo huo. Wengi wanafahamu timu za taifa za wanawake zinafanya vizuri, ni timu ambazo wasichana hao wanajituma. Kwa hiyo kikubwa ni ku back up kwa maana ya kuwapa support kubwa, na kikubwa kulisaidia shirikisho ambalo limekuwa na mzigo huu mzito wa kulea timu hizi za wanawake. Kama ambavyo nilitangulia kukuambia kwamba hizi timu kila mwezi zinaingia kambini, ni gharama kubwa. Kwa hiyo wadau mbalimbali, serikali wajitokeze kusupport TFF ili tuhakikishe kwamba katika mwaka huu basi tunafanikiwa kwenda kwenye AFCON. Rais anapohutubia tunasikiliza. Kwa hiyo tunasikiliza the way ambavyo anaonekana ana hamu ya mafanikio makubwa ya mpira miguu kwa wanawake, na kwetu sisi inakuwa ni deni, kwa maana kwamba lazima tuperform ili tufikie malengo au matarajio ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo. Lakini kikubwa ni kwamba huu ni mpira, sisi tunajiandaa tukiangalia taratibu za kimpira, kisayansi, tuweze kufanikisha kwamba tunafanikisha kwenye malengo ambayo Tumejiwekea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuko nyuma yake kwa kuhakikisha kwamba tutatimiza yale ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatamani siku zote. Wachezaji nao wanasikia, wanapata hiyo ari, na niamini kwamba ni ari nzuri kwa upande wao, kwa maana kwamba inawamotivate wao kufanya vizuri kwa sababu rais wa nchi anawasupport. Mara zote tumeenda nje, tumeshiriki vizuri na tumepata vikombe bila kuiga kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hatutaki kuchukua pressure kwamba kwa sababu 23 wamechukua kikombe basi lazima sisi tuchukue kikombe. Hapana. Tutachukua kikombe katika njia gani? Tumejipanga namna gani? Kwa hiyo sisi tuna safari ndefu. Main project yetu sisi ni kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo tunatumia mashindano haya kama njia ya kwenda kwenye AFCON. Pamoja kwamba tunaenda tushindane tushinde, lakini yatusaidie sisi kufuzu kwenye AFCON.
Naitwa Amina Ali, ni mchezaji wa Twiga Stars, lakini pia ni captain wa timu hii ya Twiga Stars. Kwa upande wa maandalizi nadhani tuko vizuri kwa sababu hii ni kambi ya mara tatu sasa tunaanza. Kwa upande wangu naona tuko vizuri na wachezaji pia wote wako tayari kwa ujumla. Wachezaji tuko tofauti tofauti. Nadhani teacher aliita kambi ya awali kwa ajili ya kuangalia kwamba wachezaji gani wanafaa na hatimaye amepata. Kwa sasa hivi tumeingia kwa ujumla, kambi inaendelea vizuri na wachezaji wote wako salama, wako fiti. Mara nyingi tunakaa kama captain na baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu, tukiwa pamoja na wachezaji ambao sio wazoefu, tunakaa kwa ajili ya kuongelea maendeleo ya timu na pia ushindani kiujumla. Tunaongelea kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapambana kuhakikisha mataji yote yaliyokuwa mbele yetu tunachukua na tunafanikiwa. Nadhani zile mechi za hapa zimetupa uzoefu, tunaenda kama timu senior team. Kwa hiyo tunatoka hapa tukijiamini kwa nguvu zote kwamba tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote inayokuja mbele yetu. Malengo yetu sisi kama wachezaji ni kufika mbali zaidi, lakini pia kwa wanaotufuatilia tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri vyovyote iwezekanavyo, lakini pia tunaomba kwao watusapoti vyovyote vile. Sapoti yao wao, sisi bila wao si timu, lakini kwa sapoti yao nadhani tutapambana mwanzo mwisho kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Naitwa Stumai Abdalla aka Kuchi 8. Nacheza namba 2, namba 3, kwa ujumla ni fullback. Sisi kama wachezaji tunaenda kwenye mashindano ya COSAFA kwa lengo la kushinda, kupambana, kuwakilisha vizuri nchi yetu. Kwa hiyo tunatoka hapa na kauli mbiu ambayo inasema ushindi lazima, kila mechi finali. Tunaahidi tutafanya vizuri kwa mazoezi ambayo tumeyapata na jinsi ambavyo tunaishi, kila mmoja ana morali, kila mmoja ana wish kufanya kitu kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu support kwa mashabiki na vile vile wachezaji kufanyia kazi yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu. Katika stori zetu mtu anaweza akasema kwamba mimi nikienda kwenye mashindano ya COSAFA, mimi kwa mfano mimi labda ni fullback, na hakikisha winga wa kule hawezi kunipita. Mimi striker, mimi nitafunga magoli mangapi? Yaani stori zinakuwa zile, kila mtu kuonyesha kwamba anaenda kushindana na si kushindwa. Kwa hiyo mimi naamini katika mashindano hayo kila mmoja atajituma, atapambana tuweze kufanya vizuri, nchi yetu iweze kurudi ikiwa bingwa. Mara ya kwanza tulivyoenda ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kwa senior team. Sasa hivi tunaenda kama mara ya pili, kwa hiyo tushafahamu timu ambazo ziko mwaka jana ndo ambazo ziko mwaka huu. Kwa hiyo tushafahamu mashindano yalivyo, yapo vipi, tupambane vipi, tuingiaje, tufanye hivi, tufanye hivi, tutafanikiwa. Tofauti na mwanzo ilikuwa mara ya kwanza timu unaenda kucheza nayo hujawahi kucheza nayo kabisa. Lakini ukiangalia katika kundi letu timu ambazo tumecheza nayo mwaka jana ndo zile zile ambazo tunacheza nazo mwaka huu. Kwa hiyo tunajua wanatumia mfumo gani, wanacheza vipi na sisi tukaingie vipi tuweze kupata ushindi. Kwa Watanzania ambao wanatufuatilia timu yetu ya Twiga Stars, tunaomba watusapoti, watupe moyo hata pale ambapo tunashindwa waweze kutusapoti. Huu mchezo ni mchezo wa kushinda, kushindwa pia. Kwa hiyo kwa hali zote mbili inabidi waweze kutusapoti. Tukishindwa waweze kutusapoti tuweze kufanya vizuri. Pia tukishinda waweze kutusapoti tuweze kumaintain ile nafasi ambayo tupo. Tunaomba mtusapoti, tunawaahidi tutafanya vizuri, tutajituma, tutapambana kutetea taifa letu. Sisi wachezaji wote tunaipenda Tanzania yetu.
Na huyo ni kocha wa timu za wanawake Bakari Shime, lakini pia vile vile umepata kuwatazama na kuwasikia wachezaji wa kikosi hicho kuhusiana na namna ambavyo kikosi kinajiandaa kwa CECAFA, lakini pia vile vile COSAFA pamoja na kufuzu kwa AFCON ya wanawake. Hiyo sasa inatupa nafasi ya kuweza kuondoka hapo na kuweza kuelekea katika upande mwingine ambako tunakwenda kutazama sasa namna ambavyo kozi mbalimbali zinavyoendelea kufanyika, ambako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linaendelea na kozi mbalimbali ikiwemo katika upande wa walimu kwa maana ya kozi za ukocha kuanzia ngazi ya chini kabisa ambako tunaita grassroots, ambako huko baada ya kuwepo na kozi mbalimbali, lakini wiki hii sasa kuna kozi ya grassroots ambayo tayari imeweza kufunguliwa na inaendelea, kozi ya takriban siku 5 hivi, ambako mkufunzi wa kozi hiyo ya grassroots Mwalimu Raymond Gweba yeye ameweza kufafanua kuhusiana na namna ambavyo kozi inaendelea pamoja na faida za kozi hiyo, lakini pia vile vile washiriki wa kozi hiyo nao wameweza kutia neno.
Naitwa Raymond Gweba, ni mkufunzi wa grassroots wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sasa hivi kinachoendelea ndani ya viwanja vya shirikisho ni mafunzo kwa walimu ya grassroots ambayo yameanza jana tarehe 23. Mafunzo haya yatachukua muda wa siku 5. Kwa hiyo hapa tunapoendelea sasa hivi tunaendelea na programu ya mazoezi kwa vitendo. Walimu toka asubuhi saa 1 wamekuwa wanafanya mazoezi wao wenyewe, na muda si mrefu kuanzia sasa tutakuwa na watoto wapatao 30 ambao watakuja kucheza mazoezi kwa muongozo kutoka kwa walimu ambao wamekwisha kuanza mafunzo. Watoto hawa watafanya mazoezi hayo katika viwanja ambavyo vimepangwa tayari, ambapo katika kila kiwanja watakuwa watoto 8, yani watakuwa wanacheza 4 against 4. Kozi hii inatarajiwa kukamilika tarehe 27 siku ya Ijumaa wiki hii. Lengo la kozi hii ni mwendelezo katika idara ya ufundi, ni mwendelezo wa kutoa mafunzo kwa walimu. Bado tuna uhitaji wa walimu katika level ya grassroots. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mafunzo kwa walimu ambao moja kwa moja wanakuwa wanadili na watoto kuanzia miaka 4 mpaka 12. Matokeo chanya tunapata katika grassroots. Sasa hivi watoto wengi wamekuwa wanakuwa na improvement katika ushiriki wa mashindano mbalimbali. Mfano shule za msingi kuna mashindano ya UMITASHUMTA. Katika ufuatiliaji tulifanya mafunzo mwaka jana Musoma. Katika kufuatilia ndani ya UMITASHUMTA wameperform vizuri kwa mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Mtwara. Tulifanya mafunzo Tabora nao wamefanya vizuri, tulifanya Shinyanga, tumefanya mafunzo Kilimanjaro, tulifanya mafunzo Arusha. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa hata wao walimu wenyewe wanapokuwa wanarudi katika maeneo yao ya kazi, wanaporipoti kwa wakubwa wao wa kazi, maafisa elimu, huwa wanawapa nafasi, wanasimamia hizi timu za watoto. Kwa hiyo kuna matokeo chanya mpaka sasa hivi, na jinsi hali inavyozidi kuendelea, tumeruhusu sasa hivi hata wale ambao wana vituo vya mtaani kutuletea makocha wao wanakuja kufanya haya mafunzo. Kwa kweli kuna kitu ambacho kinatengenezeka. Nadhani ndani ya miaka 5 ijayo kutakuwa na mwitiko mzuri na tutakuwa na msingi mzuri wa kuwatengeneza watoto wetu. Mwitiko wa walimu ni mzuri kwa sababu kuna mwalimu mmoja hapa anatoka Zanzibar, kuna mwalimu anatoka Kagera, kuna walimu wawili wanatoka mkoa wa Kilimanjaro, kuna walimu mmoja anatoka Morogoro na wengine waliobakia wanatokea hapa Dar es Salaam. Na kilichopo ni kwamba katika hao walimu hapa Dar es Salaam wengi wanatoka kwenye vituo vya watu binafsi. Kwa hiyo wao wenyewe walivyokuja katika mafunzo haya, yani inaonyesha, kwa mfano kama jana niliwaambia saa 12:30 asubuhi wawepo hapa, wamefika muda huo. Kwa hiyo ni mwitiko mzuri kwa kweli. Jicho na picha ya TFF kwa miaka michache ijayo, kwa kweli msingi utakuwa umeimarika. Na hii ndio itakuja kututhibitishia baadaye hata kwenye timu zetu za taifa, ziwe za wanawake ziwe za wanaume, zitakuja kuwa ziko imara sana, kwa sababu msingi utakuwa tayari umeshatengenezeka. Kwa hiyo hawa watoto watakapokuwa wanazidi kusogea mbele, nina hakika kile kichwa cha mwendawazimu walichokuwa wanakiita watu kitakuwa hakipo kabisa kabisa, yani kitasahaulika kabisa. Kwa mfano kama sasa hivi kichwa cha mwendawazimu hakipo. Sasa sisi tunataka tuondoe kabisa watu kwenye midomo yao wasitamke kichwa cha mwendawazimu, waseme tunataka timu ya taifa ya watoto under 13, Ambao ni Manyara Heroes ifanye kazi. Sasa hivi wakiitafuta katika hii mikoa ambayo tumepita itapatikana bila matatizo tu. Kwa mfano sasa hivi hawa walimu wanaopata mafunzo hapa wako 20. Walimu hawa watakuwa na fursa nyingine, tarehe 1 tutakuwa na mafunzo ya CAF Diploma D. Nishawaambia wazi wazi kwamba itakuwa vyema zaidi kwa sababu wakishapata mafunzo haya na wakafanya vizuri kwenye grassroots, basi moja kwa moja wanakuwa wanapata nafasi ya kuingia kwenye ngazi inayofuata. Kwa hiyo nimejaribu kuwasihi na nikawasisitiza mafunzo kama yanafuatana katika kipindi kifupi hichi, ni vyema wasipoteze hii nafasi. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9 ya CAF Diploma D ambayo yatafanyikia hapa hapa katika makao makuu ya shirikisho. Mpira wa miguu ili uweze kutendea haki ni vyema ukasoma. Mpira wa miguu unabadilika kila kukicha. Waje ofisi za shirikisho, waje idara ya ufundi, watapewa maelekezo namna gani ya kushiriki hizi kozi. Naomba sana wasipoteze muda. Ratiba ya mafunzo ipo katika utaratibu wa mwaka mzima. Kwa hiyo wanapofika shirikisho hapa, wakijitambulisha pale getini, watafika idara ya ufundi, watapewa maelekezo kuna nini kinachoendelea kuhusiana na mafunzo ya walimu wa mpira wa miguu.
Mimi naitwa Ramadhan Maneno Yusuf, ni kocha wa mpira wa miguu, lakini vile vile najihusisha zaidi na masuala ya watoto wadogo katika kuibua vipaji vyao na kuviendeleza, kwa maana kwamba ile wanaita grassroots. Na nimefanya kazi hiyo kwa muda mrefu katika kuhakikisha kwamba vijana tunawaibua kutoka maeneo mbalimbali na hasa wale ambao wanaishi katika mazingira ya kijamii, katika kuwajengea uwezo wa kucheza mpira wa miguu ili baadaye tuwe na wachezaji wenye vipaji bora kwa ajili ya maslahi yao binafsi na nchi kwa ujumla. Kimenivutia kuja kusoma grassroots course, kwanza ni mchakato mzima wa TFF, lakini vile vile nchi kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima tuwapate vijana, tuwaibue katika fani mbalimbali za michezo ikiwemo mpira wa miguu, kwa sababu kijana ili aweze kufika mbali, aweze kuwa na ujuzi, stadi na maarifa ya mchezo, lazima tuanze na mchakato wa hawa vijana wadogo, watoto wadogo wenye umri wa miaka 4, 6, 9, 11 na kuendelea. Sasa pale vijana ndio wanakuwa tunawajengea ujuzi, maarifa na stadi na mbinu za kimchezo, ili baadaye tuwapate wachezaji walio bora zaidi kwa maslahi binafsi na maslahi ya nchi, ili baadaye waweze kutuwakilisha kama kwenye nchi na kadhalika. Kozi hii itanisaidia sana mimi mwenyewe, itanipa uwezo wa maarifa na ujuzi wa kuweza kujitambua kile nitakachokuweza kufanya kazi na watoto siku hadi siku, kuweza kujitambua, kuweza kutafuta vipaji vya watoto katika maeneo mbalimbali ya kijamii ninayoishi, ili kuwajengea uwezo zaidi wa kuwa wana michezo bora wa siku za usoni. Kupitia TFF, chombo ambacho kinashiriki katika kutoa kozi hii, wajiunge wafanye kozi hizi, na sio Dar es Salaam tu. Kozi hizi zinaandaliwa maeneo yote mikoani, wakufunzi wanafika kule wanatoa mafunzo. Kwa ni jukumu la makochas na wale ambao wanapenda kuwa makochas wa kuibua vipaji vya watoto wadogo wasome hii kozi, ni bora zaidi. Walimu wa grassroots wakiwa wengi, ndio tunatengeneza brandi kubwa ya wanamichezo katika nchi yetu, kuwapata wachezaji bora ili waweze kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Wasichana na wavulana katika ngazi ya watoto wadogo ni muhimu. Tusisahau vile vile watu wenye ulemavu ni muhimu, kwa sababu nao vile wana hoja za Za mchakato mzima wa kufahamu mbinu mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo ni jukumu la kila jamii kufahamu hii grassroots course ni muhimu sana. Kwa hiyo mahali popote alipo, naomba washiriki kujiunga na hizi kozi ili waweze kujenga jamii iliyo bora zaidi katika mambo ya michezo kwa kuibua vipaji vya watoto wadogo kuanzia chini.
Kwa majina naitwa Godfrey Ignas Magaso, ni mwanafunzi niliyekuja kuchukua kozi ya grassroots, kwa maana ya kozi ya kufundisha watoto umri kuanzia miaka 6, kuanzia miaka 4 mpaka 12. Kiujumla kupitia kozi hii nimekuja na nufaika na kozi hii kwa maana ya kwamba nina vijana mbalimbali, watoto wa umri huo ambao naenda kudili nao au naenda kuwatengeneza baada ya kupata kozi hii, na lengo ni kutengeneza vijana wa ambao watakuwa kuwa na kwenye kiwango, kwa sababu mpira sasa hivi unaanzia katika ngazi ya chini. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza vijana ambao watatoka kutokea ngazi ya chini mpaka kufika juu na wakafanya vizuri. Kikubwa hasa kilichonivutia kwanza ni kuhusiana kwamba ninazungukwa na watoto wengi, kwa sababu mimi by professional ni mwalimu. Ni mwalimu wa shule ya sekondari, lakini pembeni nina shule ya msingi ambayo pia ina vijana wengi. Napoenda kufanya mazoezi na sekondari huwa wanajiunga. Kwa hiyo kutokana na ule vijana na niko sina taaluma ya kufundisha wale watoto wadogo, ikanibidi nije kwenye kozi ili niweze kupata ile taaluma, ili na wao napoenda mazoezini nao wapate nafasi yao ya kuweza kupata mazoezi wanaostahili. Mpaka saa hizi kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa sababu sikuwa na kozi. Kwa hiyo sikuwa na kozi yoyote, nilikuwa najaribu tu kutumia uzoefu, naweza nikasema uzoefu na ile experience ya kuangalia mechi na nini, kwa sababu nimepewa timu ya mkoa kwa maana ya UMISETA za miaka miwili mfululizo na kuipeleka Mtwara na kufanya mafanikio mazuri, lakini sasa sikuwa na taaluma yoyote. Kwa baada ya kozi hii naamini nitakuwa na taaluma ambayo hata nikienda kuanza sasa hivi kuna vitu vingi nitabadilika, kwa sababu nilikuwa navifanya pasipokuwa na taaluma yoyote. Lengo wangu hasa katika kozi hii ni kupata hii ujuzi na taaluma kiujumla ya masuala ya michezo ambayo nitaenda kutumia katika kukuza vijana kutokea level ya chini mpaka kufika level za juu ambazo tunaziona wachezaji wako ligi kuu, lakini pengine mpaka kufika kwenye nchi nyingine katika professional games.
Hayo ni masuala ya grassroots. Tumemsikia mkufunzi Mwalimu Raymond Gweba, lakini pia washiriki katika kozi hiyo, namna ambavyo mambo yanavyoendelea. Basi nikushukuru sana, na hayo ndiyo yale ambayo nimemudu kuweza kukusanyia katika siku ya leo katika TFF TV, ambako mambo mengi unayapata hapa kwa maana ya elimu pamoja na mambo mengine ambayo yanatokea ndani ya TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa producer wangu Innocent Okamba.